Maadili na utendakazi miongoni mwa viongozi waliochaguliwa na walioteuliwa hasa wa kike yamepokelewa kwa njia mseto na baadhi ya wakaaji wa mji wa Narok.
Kwa hiyo tabia yenye wanaonyesha dunia saa hii si tabia nzuri, kwa sababu ni viongozi, inafaa waonyeshe tabia nzuri ili hata jua kuna wafuasi wengi Kenya mzima, wako na wafuasi, kuna wenye wanawafuata mchana, usiku, kila dakika, lakini nafaa waonyeshe tabia nzuri juu hata kuna wenye wanaiga tabia zao, nafaa waige tabia nzuri, si ati wanaonyesha tabia mbaya kwa kila kona. Si unajua ukifanya tabia mbaya mtoto pia atafuata hiyo tabia yenye unafanya, na si tabia nzuri. Ukifanya tabia nzuri watafuata tabia nzuri, ukifanya tabia mbaya si wao pia watafuata tabia mbaya.
Anaona ni kama ako kwa display sasa, unaona. Sasa nawaomba wakuwe na maadili mema na wakuwe na heshima, sababu kuchaguliwa kama kiongozi wamesimamia watu wengi na tena watu wazima na tena watu pia wamesoma. Sasa tunaomba wakuwe na maadili hata pande ya mavazi ile wanavaa, wasikuwe tu ni kama wako hapo tu kwa display, ni kama hawana maboma, hawana manini.
Akina mama ama ladies kuchaguliwa, sioni kama ni jambo la maana sana, kwa sababu hawatilii maanani ama yani hahudumii wananchi vile itakavyo. Kama MC hatujaona, kwa sababu huku kwetu hatuwezi wapatia. Yeah. Kwa nini? Sababu najua hawezi tekeleza majukumu ya wananchi.
Ni furaha kupata siku ya leo kutoa maoni kuhusu viongozi na uongozi wa Narok kwa ujumla. Kuna viongozi ambao wakichaguliwa wakati ule wanapotea kabisa kwenye area, wanakuja kuonekana nyakati ambazo uchaguzi unakaribia. Kwa hivyo wanapoingia kanisani pale ama msikitini, mahali pa kuabudia, wanapaswa pia kuweka tofauti zao kando na kuweka pia siasa kando na kuhamasisha jamii jinsi vile wanavyopaswa kushikana na kuja pamoja ili kufanya maendeleo na kupeleka nchi mbele.
Ruben Motochi, Runinga ya Citizen.
Na mtazamaji, taka tuweze kuendelea, tumeweza kupata maoni mseto na pia mjadala hapa kwetu kwako unaendelea sana kuhusiana na haya masaibu ambayo watu wanapitia, tukisema kwamba tukiangalia tu ni kwa nini watu wengine hawaupendi, tutaweza kujua shida mbili, turekebisha, tusonge mbele zaidi, na tukijua kwa nini watu wengine wanaupenda, wale ambao labda pengine hawafanyi yale ambao wenzao wanafanya wataweza kuyakumbatia na tutaweza kusonga mbele na mbele zaidi, kwa sababu uongozi ni uongozi. Uongozi hauna jinsia, hauna vazi la jinsia, dini wala kabila. Lakini wakati umefika kwamba wale ambao wameweza kuchaguliwa kuwa ni vielelezo wema kwa wale wengine. Ndio kesho tukisema tulichagua ma MCA 20, tuseme tutataka zaidi ya 40, maana tuna mifano ya maendeleo hapa ndani yaliyoletwa na Ruth, si kwa sababu ni mwanamke, lakini kwa sababu alikuwa mwakilishi wadi, alifanya kazi. Kama ni seneta, kwa sababu alifanya kazi. Lakini ikifika mahali kwamba jinsia inapewa kipaumbele, itakuwa na shida. Na nafikiri hili linakuja katika pia wakati wa kuomba kura, Immaculate, kwa sababu unaweza kuona mtu anawania kiti cha uwakilishi wadi kama anavyosema Ruth, ana kinyang'anyiro na watu kama 7, kuna wanawake watatu na wengine jinsia ya kiume. Mwakilishi useneta na lakini akitembea atasema naomba mimi mwanamke mnipe kwa sababu ya kitu fulani, kwa sababu kama unaanza kuomba kura kwa jinsia, shida za jinsia utakuwa nazo baada ya kuapishwa. Mbona useme kwamba mimi nimekuja kama Immaculate nashinda na Rashid Abdalla, sera zangu ni hizi, kwa hiyo mkishaona sera gani zitawapendeza basi naomba mnipe kura. Ni shida tumeleta wenyewe kama wanawake wakati wa kampeni.
Leo nimekubaliana nawe. Hata mimi kama niko katika zile kampeni mnazifanya na mtu aombe kura na aseme nichague kwa sababu mimi ni mtu wa kike, ushapoteza kura yangu, ushapoteza. Manake ukike sio tiketi ya kuchaguliwa. Na mara kwa mara tunapofanya elimu ya umma na pia kufundisha wanawake ambao wanaingia katika ulingo wa kisiasa, tunamwambia usiuze tiketi ya kike, uza tiketi ya sera yako. Wacha watu wasikie sera alafu waulize, do, huyu ni mwanamke ama ni mwanaume? Maana hata hawajui wamezingatia sera yako. Na hiyo ndo kitu ambayo mimi huambia wanawake ambao wako kwenye siasa, hata wanapotengeneza sera, tusije tukasema hii mswada imeangushwa kwa sababu mimi ni mtu wa kike.
Hapo kidogo unatudunisha sisi kama wanawake, ukweli wa mambo. Lakini unapoingia kutengeneza sera, hauingii kama Ruth, unaingia kama kiongozi. Na unaleta sera ambaye inaenda kusaidia wananchi. Na labda kidogo Rashid, sisi kama viongozi wa kike mambo matatu tuyafanye. Matatu kweli. Wacha niseme manne. Haya, manne. Hebu tuwe watu wa kusikiza. Kusikiza. Tunayajua, lakini wacha tusikize kila mtu anayoyasema. Pili, ni vyema tuyatimize yale ambayo tumesema. Waona? Kwa mfano kama mtu wa kike nimesema nitaangalia masuala fulani, ni vizuri urudi kwa wananchi useme tumefika hapa, hapa tumeshindwa, hapa tunaendelea, vitu kama hizo. Ya tatu, ni vizuri tushauriane na viongozi ambao wako. Usije ukasema kwamba nimekataa kuongea na wengine manake hawanioni mimi ni kiongozi, wananidharau. Wale wanaume wenye wanakudharau wafikie. Wafikie. Zungumza na wao, waelezee, lakini pia wasikize, labda wana maoni tofauti. Usifikirie kwamba ni wewe tu ndo unayajua. Na mwisho, uzuri ya sisi wanawake katika uongozi, Rashid na mwenzangu mheshimiwa, ni kwamba tuna ile nafasi na hekima ya kutoa uamuzi. So hata haya mambo yenye inaendelea pale penye kuna maswala nyeti ama maswala ya kutatanisha ya viongozi wa kike, haya ndo maswala ningekuambia ama ningeambia huyo kiongozi, sikiza, alafu leta wengine karibu, hata wale ambao wanakudhulumu walete karibu, zungumza nao, sikia maoni yao, lakini mwisho pia toa kauli.
Naam, bila shaka mtazamaji atakuja tuje kwa mwakilishi wadi Ruth atupe maoni yake, na kuna kitu cha msingi ni kwamba leo tunazungumzia uongozi wa wanawake, maanake tumeona katika Senate ili swali lilizungumziwa sana, lakini vyema tukitoka sasa tujue kwamba wewe ni kiongozi. Mazuri yakija kwako umeyafanya kama kiongozi, mabaya yakija kwako kabiliana nayo kama kiongozi. Siweke jinsia kwamba labda wananifuata kwa sababu huyu ni mwanamke. Na pia wale viongozi wanawake, mkiona kiongozi mwingine ana shida, mwambieni, wewe angalia yanayozungumzwa na eneo lako, alafu yatafutie suluhisho. Msijitokeze mkasema kwamba huyu ni mwanamke anapigwa vita. Kufanya vile hamumpi fursa ya yeye kuwa kiongozi bora. Maana kiongozi bora kama alivyosema Immaculate Shamala ni kutimiza yale ambayo aliwaahidi wananchi. Sote ni viongozi, wakati wa uzuri, wakati wa shida, tusishikilie jinsia. Twende kwake Crispin ambaye anazungumza na wakazi wa Kisii, tumsikie wanasemaje kuhusiana na uongozi wa jinsia ya kike.
Wa Kisii ambapo niko hapa na kina mama kutoka maeneo mbalimbali kaunti hii ya Kisii. Tunataka kusemezana nao kuhusu uongozi wa kina mama. Je, mpaka sasa wanaridhishwa na uongozi wa kina mama kaunti ya Kisii na hata kote nchini, na masuala kama yapi ambayo mara nyingi hukumba viongozi kina mama kaunti hii ya Kisii? Nitakuwa nikianza na huyu hapa, tuambie unaitwa nani, alafu maoni yako kuhusu uongozi wa kina mama. Je, unaridhishwa na utendakazi wa uongozi wa kina mama?
Kwa majina naitwa Alexina Ayega, Miss Tourism Kisii County. Mi nitaongelelea changamoto ambalo tuna iko katika hii jamii yetu. Sisi wanawake, sisi ni maadui wetu wenyewe. Wakati tunaona mwanamke anajitokeza kwamba anataka cheo fulani katika jamii, sisi ndio wa kwanza wa kumpiga vita, tunachukia wenzetu, tunajaribu kumvuta chini, badala tusimame naye, tumshike mkono, tumpatie support ile ambayo anataka ya kumwezesha kupata hiyo cheo ambacho anakipigania ili aweze kutusaidia kwa jamii sisi kama wanawake. So ningeomba wanawake wenzetu tupendane, tupendane, tuwe our own sisters keepers. Ndio wakati mwanamke anajitokeza kwamba anataka cheo fulani, tunajitokeza wote, tunamsaidia kutafuta hizo kura ambazo anahitaji, na pia tunampa mwongozo ambao utamwezesha kupata hicho cheo.
Asante sana Alexina. Tunao pia kina mama wengine, hebu songea karibu tu. Tuambie unaitwa nani, maoni yako kuhusu uongozi wa kina mama.
Asanti sana kwa majina, naitwa Isabella Ndemo kutoka Kisii hapa. Asante kwa siku ya leo kwa sababu tunaenda kuongelea juu ya uongozi wa kina mama Kisii. Shida ambayo iko kubwa ni culture, utamaduni ndio umeua hii hali ya wamama kusimama katika viti. Huwa tunajitolea kusimama, lakini kuna discrimination. What a man can do, a woman can do it better. But Kuna vile tunaachwa nyuma kuwa mama hawezi, mama ajui, mama majukumu yetu ni kama kupika, kukaa nyumbani na kulisha watoto. Yaani ndivyo hivyo tumedharauliwa katika society. Sasa ni vile tunaomba tu sisi wamama tuko wengi, tukipenda tushikane mkono wa mama wote, sisi tutakuwa na viongozi wengi, tuache kudharauliwa, tujipende sisi wenyewe, tusahau haya yenye wanatuambia ya nyuma, eti mama anafaa kukaa nyumbani na kufanya vya nyumbani. Tujiinue sisi zote, tuko na viongozi wengi wa mama wenye watasimama na wataonekana.
Asante. Kuna wale pia ambao wanasema kwamba wale kina mama ambao wako katika nyadhifa mbalimbali za uongozi, zile tabia ambazo huwa wanaonyesha wanapopata vyeo hivyo huwa haziridhishi. Je, unakubaliana na maoni kama hayo?
Kwa majina mi naitwa Rachel Nyatichi. Kwa nitaweza ongelea juu ya viongozi wetu wenye tumechagua ama wamepatiwa cheo ambao ni wamama. Mara nyingi wao wanaenda wanasahau wenye waliwapigania, those who fought for them as when they were campaigning to get that position. And another thing is that when they go there, I don't know what happens, what takes their mind, because we don't hear them talk. They don't come back to the ground to listen to the people who gave them votes. What is, after you have gone, even for 2 days, changes can occur in your house. It is better you come back. You say, when you were away, this is what happened, and this is what we feel, we people in the ground. And again, let our leaders, ladies, leave putting your meetings in hotels. Because most of the hotels, when you are coming from there, the perception ya mtu anakuona kama you didn't go there for a right thing. And as most of us, we need and we command, because our dignity, we have to attain it and retain it. We feel a place in an open place, you come, even if you take just 30 minutes with us, you will know what the woman is undergoing, what the mother is undergoing. And because it is we who makes even those men up there.
Asante sana. Naam, tukimalizia.
Okay. Mimi kwa majina ni Lucy Bosibori Momanyi. Mimi ni mfanyabiashara wa Daraja Mbili soko na naitwa baba kwa jina ngine ama grandmother wa watu wote. Hivyo nikisema juu ya wamama, wamama kwa ukweli wanafanya kazi ngumu. Hata hao wanaume wa Kisii wenye wanatarau wanawake, wanawake kwa ukweli wanafanya kazi ngumu, na wanawake wanapenda kabisa kazi yao na nguvu yao yote. Sasa nilikuwa na shauri wa mama wote wenye wako kwa hii Kisii na Kenya mzima, tupate kushikana mikono, tusaidie wamama wetu waenda hata bunge huko wafanye kazi mzuri.
Asante sana.
Okay. Mi naitwa Florence Obai. Mi ni mwalimu. Mi naitwa Florence Obai. Mimi ni mwalimu. Nafunza hapa town, one of the public schools. Mi kitu nasema, wanaume wanaona kama wanawake sio binadamu. They see as if women are lesser human beings. All countries in the world are referred to as her. That means that is a female. It is only females who produce. Women can work better. All the families, all the men who have gone to school, they have gone to school because of women, their mothers. Kwa hivyo msidharau wanawake. A woman is a man with a womb. That is the only difference. Sisi tumebeba watoto, nyinyi hambebi. Kwa hivyo msitudharau. The first mayor, a woman in Kisii was Kileo Manga. Na ni Nyacha alifanya akakuwa mayor. Wanaume Kisii wanadharau wanawake. Kwa hivyo wanawake tukuje pamoja kwa sababu tuko wengi, tupigane na hao wanaume wanatudharau. Hata sisi tumesoma.
Asante sana. Na mlivyosikia hapo, kina mama wanasema kwamba wao pia wako tu na kile ambacho wanaume wanaweza kuwa nacho ili kuhakikisha kwamba wameeneza maadili mema na vile vile katika uongozi ulio bora zaidi. Ndio hisia mseto tu kutoka kwa kina mama kaunti ya Kisii. Tutakuwa tukiachia hapo kwako tena studioni Rashid.
Naam, shukran sana Crispin, wamama wa Kisii wameongea sana sana sana, na kitu ambacho kimejitokeza pale ndani ni kwamba wanalilia mila kandamizi.
Wanaangalia tamaduni kandamizi ambazo wanadhani kwamba zitanyima wengi nafasi ya kuongoza, lakini sana wamesema swala zima la kudharauliwa. Na ukiangalia vitu vitatu vya mila na halikadhalika, kuna kitu kinakuja ni kwamba watu wengi wanawachagua wanawake, wanawapigia kura katika nyadhifa tofauti tofauti, lakini utafiti unasema licha ya kwamba wanaongezeka katika nyadhifa hizo, wale wale wanaowapigia kura ambao ni wanaume na wanawake, wengi wao hawana imani nao wanapochukua zile nyadhifa. So katika uongozi, katika kuchagua tuna imani nao, lakini wakishachukua uongozi wengi hawana imani kwamba hawa wataleta mabadiliko. Hiyo linachangiwa na nini na tunaweza kulibadilisha vipi? Kwa sababu ukiangalia idadi ya magavana waliochaguliwa wakati wa nyuma na hivi sasa imeongezeka, lakini bado kuna watu wamewachagua lakini hawana imani.
Naam. Naam.
Tutajengaje hii imani?
Naam. Swali nzuri. Tunapiga hatua polepole. Tulikuwa wachache ambao walichaguliwa. Naona mheshimiwa kama Ruth alichaguliwa. Hiyo ni kumaanisha tunapiga hatua kama wapigaji kura. Lakini sasa tunapofika pale kibarua kiko kigumu kidogo. Na vile tunavyoangalia labda kiongozi wa kiume na kiongozi wa kike, sisi kama jamii ni matarajio yetu kwamba mama atalea. Unakuta matarajio kwa kiongozi wa kike iko juu kwa sababu hivyo ndivyo tumelelewa. Kwa kimombo, that is our socialization, kwamba una imani na yule mwanamke kwa sababu ni mama, atanifikiria, ana ile utu. So unakuta matarajio yangu kwa yule mwanamke ama kiongozi wa kike iko juu, lakini mwanaume najua ameenda huko, labda atapata bibi, labda ataongeza bibi mwingine, atakuwa na mipango za kando. Hiyo ni kitu ya kawaida. Waona hiyo inaitwaje ile mita ya kupima, unakuta jamii inasema it is normal, we have normalized swala la uongozi kwamba mwanaume hatutarajii mengi sana, na hii inahitajika tuwe na elimu ya umma ili kuondoa ile kasumba kwamba mwanamke akiwa kule mbele kuna vile ninampima. Tupime wote sawa. Waona. Mwisho Rashid umeuliza, na pia tukikuwa pale kama wanawake, mbona hatufanyi vile labda jamii inataka, ina expect ama ina matarajio? Hiyo ni changamoto kwetu na ni lazima turudi kwenye meza kama wanawake na tuseme mbona tunapouliza ama tunaomba kura, tunaomba vizuri sana, lakini ikija utendakazi kidogo tunalemewa. Labda pia tumekosa kitu inaitwa labda mentorship kwa wale ambao wamepewa nafasi, tunawawacha sasa. Tunasema haya, nyinyi ni viongozi, labda tunahitaji waendelee pia kukuzwa katika uongozi, wajue yale ambao ulisema ndio lazima utimize.
Weza kutimiza.
Naam.
Ruth, kuna kule kujijengea ushawishi. Mimi sikuiti umaarufu. Kuna kule kujijengea ushawishi kama kiongozi, kwamba mienendo yako, matamshi yako ya kujengea ushawishi kiasi cha kwamba katika eneo lako watu wanajua kwamba huyu ndiye ana uungwaji mkono na watu wengi, ama huyu ndiye anapendwa na watu wengi. Na pia katika chama chako watu wanajua kwamba katika tukienda eneo fulani, basi ngome yetu hapa ni Ruth alikadhalika. Hii ni swala ambalo watu wengi wanaomba wawe na nguvu za ushawishi kwa sababu zinakusaidia katika hesabu za kisiasa. Kimtazamo wako, unadhani kwamba limechangia hili swala watu wanatafuta kuwa na ushawishi zaidi, wakatofautisha ushawishi na umaarufu, ndio wakafanya vitu ambavyo labda pengine vinadunisha wanawake na uongozi wa wanawake kwa njia moja ama nyingine?
Okay, asante sana Rashid. Mimi naweza sema katika uongozini kuna maneno mingi sana. Na vile nilisema tukianza, wanawake wanajajua harshly katika nchi yetu ama society. Na vile mimi naamini kama mwanamke pia unafaa unakuwa na ile second thought ya kujua ninachoongea, naongea kitu cha adabu, kitu si cha adabu. Unakuwa ukijua mwelekeo wako kama kiongozi ni mgani. Unafaa ukijua kama wewe ni mama, unafaa kuwa ukiongea ukweli. Kwa sababu pia mama, unajua pia mama ni kama mlezi. Pia kuna watoto wengi sana nyuma katika society yetu. Kwa hivyo mimi naona lazima pia unakuwa na ukweli. Unaongea ukweli, unaangalia matamshi yako. Kama huku bungeni tutaongea yoyote, sisi huongea watu wanatukanana, iko kao, iko. Lakini ukienda pale mashinani unafaa kujua vile unafaa Kujibeba. Kama huku bunge unavaa maybe nguo fupi fupi, ukienda kule mashinani jaribu unavaa kitu mrefu. Pia ndio pia watu wanaona kama ni kiongozi. Kwa sababu vile wale wa kule mashinani wanataka kuona mama aliye mama amejiweka vizuri, mama yuko smart, mama anajua kile anafanya, ndio akuwe mwelekeo mwema. Lakini kuna wakati mwingine kuna swali umeuliza, hiyo swali la tukichaguliwa wanaona wanatuchagua, lakini after kuchaguliwa wanaona hatufai. Ile jinsi ile mwelekeo mimi ningetaka kuongea niseme wale magavana wetu tunaochaguliwa nao kama sasa sisi wakilishi wodi wanafaa watushike mkono kama wakilishi wodi, ndio zile sera tuliuza katika mashinani tunaweza kutimiza.
Uweze kuzitekeleza.
Tukitekeleza basi na pia wale watu watakuwa wamefurahi, kwa sababu ukiangalia kama mimi nikiangalia kwangu ofisini zile machangamko naletewa, zile mashida naletewa, maybe unapata mama maybe ni mgonjwa kama kansa, maybe ya matiti. Unapata wewe kama mama atakuja vizuri na ataweza kuambia mimi ni mgonjwa 1 2 3, na unaweza kuongea na yeye vizuri. Na akipata mwanaume unaona kuna shida inakuja kidogo, lakini mashida mingi wanaweza kuja. Hata mwanaume kukaa na mwanamke unaona it's very easy, unakuja wanaongea mwanamke is very easy kukaa kuongea na mwanamke, vijana nini. So uongozi wa mama ni uongozi unao tunafaa sisi kama wananchi wa Kenya tuweze kuunga mkono na tuweze kusupport wale wa mama, na tujue kuchagua mama si kuchagua kitu haifai, ni kuchagua kiongozi anayefaa na kiongozi anayejua majukumu yake. Kiongozi mama ni kiongozi ako na vitu mingi sana. Una imagine Rashid, mimi nikitoka nyumbani naenda mashinani, naenda bungeni, niko na watoto, niko na mzee. Kwa hivyo mama anabeba vitu mingi. Kwa hivyo tunataka a lot of support. Mkitu support hata nyinyi watu wa media, unasikia yule mtangazaji alianza pale alisema uongozi wa Kawira Mwangaza umeanza, mwangaza wake umeanza kudidimia.
Ehe. Dimia.
Unaona hata lakini hata ukisikia hiyo statement vile anaileta unasikia kuna kakitu bado kuna shida kidogo.
Wakati huo alafu ukarudi mwaka. Ehe. Naam. Bila shaka tunaweka ule uhalisia wa jinsi hali ilivyokuwa wakati huo, lakini baadaye mwangaza ulivyorudi tukasema mwangaza pia haujadidimia. Tuje katika swala moja taka tuweze kulizungumza leo. Sio kila ambaye anapigiwa makofi Immaculate huwa amezungumza maneno ya maana. Kuna wengine wanapigiwa makofi kwa sababu tutaka ufunge mdomo, maana yake ambayo umeyazungumza yametuchosha. Na ni kitu ambacho wanasiasa wengi hawajui. Nataka tuzungumze katika siku hii ya leo kwa sababu kila mtu anataka kuwa na ukaribu na uongozi wa chama, mtu anataka kuwa ukaribu na wananchi. Hiyo basi kuna kutofautisha kujulikana na ushawishi. Na ndio hapa nafikiri utafika nafasi kwamba Rashidi atayazungumza ya kipuzi ili mradi tu yeye awe kipenzi cha watu, na kuna Immaculate ambaye atayafanya ya kimsingi na atakuwa na ushawishi, manake ametimiza yale ambayo ameweza kuyazungumzia. Tuelimishane hili ambalo sitaka ulipeleke tu kwa viongozi wana hata kwa wanaume ambao wanatutazama. Hapa pa kutofautisha ushawishi na umaarufu kumechangia sana imani ya viongozi wanawake kukosekana.
Ni kweli tofauti ya umaarufu na kujulikana. Wajua waweza kujulikana kwa vitu vibaya ama mambo mabovu, tabia chafu, nidhamu ambayo inaudhi, hauna nidhamu samahani, katika uongozi unajulikana kwa mabaya. Uongozi ambao unahitajika ni ule wa ushawishi kwamba kama Mheshimiwa Ruth ama Mheshimiwa Shamala ameleta sera fulani ama ameleta mswada fulani ambayo unaenda kuimarisha labda shule za chekechea, watapata chakula, vitu kaa hizo. Lakini tunarudi sasa kwa yule mpigaji kura. Huyo mpigaji kura ndiye anaye fanya mtu ajulikane ama awe na ushawishi. Sisi kama Wakenya tunapigia makofi vitu gani? Sisi kama Wakenya tunachagua viongozi wa gani? Sisi kama Wakenya tunaangalia nini kwa kiongozi? Iwapo tunaangalia ni kiongozi ambayo ni mtu wa ucheshi tu alafu ameenda na tunampigia kura, ina reflect hiyo ndo sisi wa Kenya kwamba nikitumia lugha ya Kizungu, garbage in, garbage out. Waona? So sisi kama wapigaji kura ni vyema tuanze kujiuliza, tunataka viongozi wajulikane ama tunataka kuchagua viongozi ambao wana ushawishi ambaye inajenga maisha yetu.
Sasa sisi unakuta kama saa hizi vile tunavyochagua viongozi wetu, wacha tuseme ukweli, hakuna kiongozi, labda tunachagua kiongozi si kwa hizo misingi za sera, tunachagua kiongozi kwa msingi ya labda kabila ama vile amevyovaa ama vile amekuja labda na mambwembwe zake. Kitambo kiongozi akichaguliwa amefanya nini? Pili, aliwahi kuwa na nyadhifa gani ambaye imebadilisha maisha ya watu? Tatu, huu kiongozi ana historia gani? Ndiposa tunamchagua. So hebu turudi chini kama Wakenya, tuanze kuangalia the caliber of leaders we are electing. Hiyo nayo ndo pia inaonyesha ndivyo tulivyo.
Naam, bila shaka, na nafikiri ushauri kwetu sote, anasema tukiwa tunasema kwamba labda pengine uongozi wao haujaridhika, haujafanya nini, kuna wale tuliweza kuwachagua, wale ambao walioteuliwa na vyama labda tunaweza kujitetea kwa hilo, kwa sababu wale hatujafanya majukumu yetu ya moja kwa moja, lakini kwa wao wengine tuwe mstari wa mbele kuhakikisha kwamba tunachagua viongozi ambao wana maadili, viongozi ambao tutajivunia kusema kwamba yule ni mwakilishi mwanamke wangu, yule ni MCA wangu, yule ni seneta wangu na yule ni gavana wangu. Kwa sababu kama utakuwa ujivunii, basi amini usiamini kwamba wewe ulifanya makosa makubwa katika maamuzi uliweza kuyachukua katika uchaguzi uliopita. Mengi baada ya muda usio mrefu.